Sasa Manka, unaonaje? Sifanani na hii gari, eh? Hebu angalia jinsi ilivyovaa, angalia na Prado jinsi ilivyo. Yaani ni watu wa type kama hii ndio tunaendesha magari kama haya. Yaani watu ambao hatutaki shida, tuna familia. Hii biashara kushinda garage kila siku, kwa nini? Mimi nataka gari ya uhakika, nikiingia nawasha naondoka. Hii biashara nawasha gari mara booster sijui hajapanda upande mmoja, sijui mara taa check engine, mnajijua. Lakini sasa leo hatujaja kuwasema watu wenyewe matatizo. Leo tunataka tuongee na watu ambao wameshapitia matatizo to a point, sasa wamechoka, wameamua tu kuwa na magari ya uhakika ya bei mbaya, lakini ya uhakika. Ila sasa wewe usiyejua, ambao umeweza kushika hela sasa hivi unasema oh, Benzi Range, ndo maisha. Okay, mimi kiukweli napenda Range, lakini sasa ni kwamba ndo tumeanza kuzishikashika hela, ila tukishazishika zenyewe hatuja kuhangaika na Range, tunakuja huku. Sasa leo nataka tuongelee Toyota Prado na kuna maswali mengi kidogo ambayo itabidi tuyajibu kuhusiana na Toyota Prado. Sawa, kuanzia imetokea wapi, jinsi gani imekuwa influential, uwezo wake off-road ukoje, umeona? Kitu gani kingine? Imekuweje Prado sasa hivi zimekuwa zina uwezo wa kukimbia to a point tunaanza kuziconsider kuwa ni gari ambazo kidogo ni za performance. Tunaanza kuona kama ni gari ambayo inaweza ika challenge gari ambazo kidogo zina uwezo mkubwa. Wamefanya nini Toyota kwenye Prado kuifanya kuwa na uwezo wa kiasi hicho? Sawa, au ni baadhi tu ya maswali ambayo tutafanya tutayapitia, lakini kabla tujaanza kujibu hayo maswali au ku get deep ku understand Toyota Prado, mimi nipende tu kuonyesha jinsi gani hii Prado ilivyo. Hii ni ya mwaka 2020, sawa, eh? Ambao kama unakumbuka mwaka 2020 ndio kulikuwa kuna facelift ambayo ilikuja na hizi LED lights ambazo zimekaa kama wanja hivi imenyoka, lakini zile za nyuma kidogo ambazo zilikuwa zina LED lights ambazo zimeshuka macho machozi zilikuwa zimeshuka kidogo huku, ambapo ilikuwa ni facelift ya kuanzia mwaka 2015 ndio zilikuwa zimepewa facelift ya zile LED ambazo zinashuka huko, lakini kwa wale ambao mlizipata kuanzia mwaka 2009 wakati zinatoka J150 ya mnakuja tu na zile taa ambazo hazina mambo mengi sana, na kama unakumbuka tushaifanyaga review ya ile Prado ya J150 ya 2009 ambayo ilikuwa haina hizo mbwembwe zote. Sasa hii ambayo tuko nayo leo ni ya mwaka 2020. Sasa kwa haraka haraka tu, to be fair, sawa, Prado imetoka mbali sana. Hii tuliokuwa nayo hapo muonekano wake kidogo ni mzuri ukifananisha na zile za, kwa sababu J70 ilivyotoka mwaka 1990, on my opinion kiukweli it was one of the best looking SUVs ya kipindi kile. Wakati J90 kiukweli ikawa imeharibu, J120 haina muonekano mzuri sana. J150 kidogo at least ikaanza kuja, and J250 sasa ambayo imetoka mwaka 2023, it's even mind boggling. Sasa hii review ya leo ni special tribute kwa ajili ya Toyota Prado kwa sababu mwaka 2023 hii generation ya J150 imekuwa fine, imestaafishwa na imekuja generation mpya ya J250. Kwa hiyo leo kiukweli hii review itacover vitu vingi sana kwa sababu ndo tunasema goodbye kwa Toyota Prado. Sasa tukianza ku address swali letu la kwanza ambalo tulikuwa tunatakiwa tulijibu, linaanzia hapa kwamba Toyota Prado imetokea wapi? Inakuwaje hii gari inaitwa Land Cruiser Prado, alafu pia kuna Land Cruiser sijui zile LC 100, LC 200, LC 300 sasa hivi. Hii Prado imetokea wapi? Where did we have a Prado kutokea kwenye lineup ya nini ya Land Cruiser? Sasa kuweza kuunderstand Prado imetokea wapi, unatakiwa urudi nyuma sana kwenye historia ya kipindi kile cha mwaka 1951 wakati Land Cruiser ndio inafine imeanza kutengenezwa, kwa sababu kulikuwa kuna version mbili, kulikuwa kuna BJ ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya military, kwa ajili ya ile Korean War, lakini pia kulikuwa kuna FJ. Sasa baada ya vita kuisha, Toyota akataka kuendelea kutengeneza BJ sababu ilikuwa imeshatengenezea pesa nyingi sana, lakini sasa the problem inakuja, BJ imekaa kikazi kinoma, yani ni gari ambayo ni kama vile vijeep vya zamani vile, yani imekaa kikazi kazi sana. Kwa hiyo anafanyaje sasa? Akasema aha, hapa cha kufanya tu combine platform mbili ya BJ na FJ, ambapo wakatengeneza Model 20, Land Cruiser Model 20 ambayo ilikuwa Land Cruiser ya kwanza iliyotengenezwa kwa ajili ya walimwengu sasa nyie. Na hii hapa ilikuwa na combine both utilitarian pamoja na a bit of comfort kidogo ilikuwepo. Lakini mind you, huu ni mwaka 1950 na ngapi tunaongelea? 1958. Kipindi hicho comfort haipo sana kwenye mazungumzo, lakini yet Land Cruiser kwa fine ilikuwepo. Sasa the reason kwa nini nawaambia hiyo hapo ni kwa sababu fast forward miaka karibu 30 mbele tulivyokuja kuwa na Prado ili Prado ilitokana kwa sababu ya principle ile ile ambayo in the first place ilitumika kucombine zile gari mbili kuweza kutengeneza gari moja ambayo ni Land Cruiser Model 20. Sababu kama unakumbuka miaka ya mbele ilivyoendelea kukaa kuna Model 40, Model 50, Model 60, ambapo kwenye Model 60 sasa tukaanza kuona sasa comfort imeanza kutake shape zaidi, kwa sababu watu sasa hivi walikuwa na option pia kuweza kununua nini? Kununua Land Rover ambayo ni Range Rover ambayo ilikuwa ina offer much more comfort. Kwa Land Cruiser yenyewe akaona, ah, you know what? Kuna haja ya kuintegrate vitu ambavyo much more comfortable kwenye the bigger Land Cruiser ambayo ndio kama 100 series. Lakini the problem ikaja pia wapi? Kama unakumbuka Land Rover, ukienda kuangalia kwenye kampuni ya Land Rover kulikuwa kuna model ya gari ambayo ilikuwa inaitwa Discovery. Sawa, ambayo Discovery yenyewe ikawa imetolewa ipo pembeni ya, au niseme ipo chini ya Range Rover, kwamba ina offer pretty much the same features ambazo unazipata kwenye Range Rover, lakini huku inakuwa ni much more cheaper, inakuwa ni cheaper zaidi. Toyota na yenyewe akashtuka akasema, aha, kama Range wamefanya hivyo basi na sisi why not? Tara Prado ikafine ikawa derived. Sasa na the reason Prado ilitoka kwenye Land Cruiser ni kwa sababu Land Cruiser kiukweli ni bei, zinauzwa bei mbaya sana, na sio kila mtu anaweza ka afford kununua Land Cruiser zile ambazo ni Land Cruiser kubwa. Kwa hiyo Prado ikawa imekuja kama alternative kwamba kama ukishindwa kununua Land Cruiser kubwa, basi at least kuna Land Cruiser kadogo hapa ambako kanakupa pretty much the same niseme experience au features ambazo unazipata kwenye Land Cruiser kubwa, lakini unapata kwenye Prado ambayo inakuwa ni ndogo na bei yake kidogo inakuwa ni much more slow, yani inakuwa ipo chini kidogo bei yake. Kwa that's why tukaenda kuwa na Land Cruiser Prado kwa sababu ya kwamba in terms of substitute kwamba ukishindwa kununua bei mbaya nunua Prado. Sawa? Kwa watu wote ambao tunamiliki Prado ni kwa sababu tumeshindwa kumiliki Land Cruiser kubwa, tumeishia kumiliki Prado. Sawa? Sasa hapa I think umepata picha sasa. Hii model ambayo tuko nayo hapa sasa hivi inafahamika kama J150, lakini ukienda back nyuma kulikuwa kuna J120 ya nyuma yake ile pale, kulikuwa kuna J90 walikuwa wanaziita Prado Masawe sijui, alafu kuna J70 ambazo zilikuwa generation ya kwanza ya hizi Prado, ambayo J70 na yenyewe ilikuwa imetoka kwenye Land Cruiser 70 series miaka ya 70, sawa, ambapo baadaye akaja akairevive kama Prado wakaanzishia mwaka 1990. Na over the years kiukweli Prado imeproven kuwa gari moja ambayo iko very reliable, haina yani hainaga mbanga, yani hainaga shida, hainaga sijui mbembambe, sijui kwamba sijui kinaharibika. Wewe ukitoa zile Prado Masai ambazo zilikuwa zina tabia ya kupinduka kwa sababu zilikuwa zina weaker joints kwenye miguu, hakuna sifa nyingine yote mbaya ambayo tumeisikia kuhusu Prado ambayo it's worth kuwaambia Watanzania kwamba mnatakiwa look out for Prado over the years. Kwa sababu gani? Ni Land Cruiser, na Land Cruiser hawana historia ya kutengeneza gari mbaya. Speaking kwamba Land Cruiser hawana tabia ya kutengeneza gari mbaya, it brings us kwenye swali letu la pili ambalo tutafine tulijibu. So muona jinsi gani lilivyokuwa lipo juu. Sasa vitu ambavyo mimi napendea kuhusu Toyota bwana ndio hivi kwamba yani kwenye hizi model ambazo unakuta ni kama Prado hizi, yani kuna vitu ambavyo ni very simple. Yani unaona bado hapa tuna na zile manual adjustment ya seats, kupeleka mbele, kurudisha nyuma. Hivi vitu ni muhimu kinoma yani. Haya mambo ya kuwa na electric seats sijui unapeleka unafanya nini? Vinakufeligi, unaona telescopic steering wheel sio ya umeme. This is good again, umeona? Sasa kuna kitu moja ambacho nataka nikielezee hapa kuhusu hii button hapa. Hivi vitu vyote ambavyo viko kwenye gari they are pretty much basic, lakini hii hapa, hii ni button kwa ajili ya regeneration ya DPF. Sawa? So kwa sababu hizi gari nyingi za diesel zinakuja na DPF, ambapo tushaambiaga DPF ni nini na inafanyaje kazi. Kuna interface ambayo hapa inakuwa inakuonyesha baa zako za DPF kama imejaa au bado haijajaa. Ikijaa gari yenyewe itakwambia ufanye regeneration. Kwa muda wa kufanya regeneration sasa ndio natumia hii button hii hapa ambayo kuna unakuwa unaiminya una activate alafu unakanyaga gari mafuta muda mrefu, labda RPM 3000, 3500, inakaa na nguvu muda mrefu kwa inafanya regeneration ya kuburn zile carbon deposit za kwenye DPF. Sasa hii nafikiri itabidi tufanye like a special video kuelezea tu jinsi ya step by step namna ya kufanya hiki kitu. Kwa sababu unaweza kufanya hata mwenyewe nyumbani kwenye zile gari ambazo zinakuwa na button ya regeneration, which again it's ideal kwa sababu one of the problem ya engine nyingi za diesel ambazo hata zinazikumba hizi gari za Prado ambazo zinatumia hizi engine za 1GD, 1KD ni kwamba zinakuwa zina DPF, ambapo DPF at some point inakuwa inaziba, itabidi fine ifanyiwe regeneration au isafishwe. Kwa kuwa na button ambayo unaweza kufanya mwenyewe kazi, it's very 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 ideal. Lakini kama unaona namna gani vipi, mara moja moja unahakikisha unazifungua hizi gari, unasafiri nayo umbali mrefu sana, ili kuweza kuburn all those carbon deposit kwenye DPF. Tukija kuhamia upande wa pili huku sasa, nifunge kwanza mlango.
It's a Land Cruiser wazee. Sawa, yani mi katika kitu ambacho I generally appreciate about Toyota ni kwamba yani kuweza kumaintain ile feel ya kwenye Land Cruiser kubwa au niseme experience ya Land Cruiser kubwa still unaipata kwenye Prado despite kwamba imekuwa ndogo kidogo ni nyembamba, lakini it's still very massive, ni kubwa kinoma. Yani ukikaa hapa ndani unaona hata mkono haufiki kule, and kwa proportion wise upana wake na 1.88 meters. Sasa 1.88 meters almost karibu mita 2 hivi. Ni gari ambayo ni fine, ni pana sana. So let me walk you through the interface hapa ikoje na functions zipi ambazo zipo kwenye redio, kushuka chini huku all the way kuja kwenye nani huku ndani. Lakini before I do that, ngoja niwashe kwanza kwa sababu ya AC. And again it push to start, kwa hiyo waka. Kuna logo nzuri kabisa ya Toyota Land Cruiser inakuwa inatokea hapo ukiwasha gari. It's very very nice pia. It's a nice touch. Sawa. Sasa tuanze na kitu kimoja, sawa. Tumeambiwa kwamba hii ni gari ambayo ni kwa ajili ya off-road. Kama ni gari ya off-road, that means kuna elements ambazo za off-road tunazitaka ziwepo kwenye gari. Moja ya element moja hapo ni kwamba lazima iwe na four wheel. Sasa luckily hii gari ina full time four wheel drive. Yaani ukiwa unaendesha muda wote tairi zote zinaweza kuwa fine, zina
Uweze kupanda na kuna pengine ambapo.
muda wote tairi zinakuwa fine, zinapata power full au niseme high 4. Kwa hiyo ukianza kuangalia hapo unaona kuna kiswitch kimeandikwa H4, kwa maana hiyo hapa tairi zote nne zina fine, zinapata power. Sasa in case ukawa upo kwenye situation ambayo ina demand more torque, labda kwenye tope zito, unajua hivyo unataka gari ambayo ina torque kubwa, unaishusha hii, unaminya hii button unaizungusha mpaka hapa. Sawa? Unakomeka kwenye L4. Pap, ambapo utapata taa inawasha huku mbele imeandikwa 4 low. Umeona? Inakuwa sasa hapo that means gari inakuwa ni nzito, inakuwa na so much torque. Sawa, lakini not only that, pia ina option ya kufanya ya kulock diff. Sasa hii option ya kulock diff waga tunawaambia watu kabisa kwamba katika gari ambayo ni ya serious off-roading, locking differential ni very essential kwenye gari kwa sababu hii ndio inakuja kusaidia kuhakikisha kwamba tairi ambayo ipo kwenye sehemu ambayo ina less traction inapata power. That's why it's very important fine ku turn on kuwa na diff lock kwenye gari. Lakini pia ukija hapa chini unakutana na hii hill descent. Hii ni button ambayo kwenye sehemu ambazo kunakuwa kuna milima mikali ambayo unahitaji gari like ishuke kwa spidi ndogo, unaminya hill descent. Kwa hiyo inakuwa inashuka yenyewe, wewe kazi yako inakuwa ni kufocus kwenye steering, kuweza kucontrol steering yako ili iweze fine kushuka vizuri sana. So hizi hapa zinazibeba sana hii gari kuwa as an off-road vehicle. Sawa. Lakini pia ukija hapa kuna gear ambayo ni automatic ya kawaida. Hii hapa inakuwa na 6 speed automatic iko hapa. Lakini pia unaweza kupata options zenye 4 speed, 5 speed. Option yenye 4 speed unaipata kwenye ile engine ya 2TR ya petroli ni cc 2700 ambayo baadaye baada ya kuanzia mwaka 2000 na I think 2013 walifanyia modification kidogo kwenye VTI. Kwa hiyo ikapewa pia gearbox ambayo ni kubwa zaidi, kutoka kwenye 4 speed ikaenda kuwa na gearbox yenye 6 speed. Ya 5 speed inakuja kwenye gearbox kwenye engine ambayo ni ya 7GR yenye cc 3500 ambayo ilikuja kureplace engine ya 1GR. Sasa lakini hii engine ya cc 3500 V6 inapatikana kwenye market za China peke yake. Kwa hiyo sisi huku Bongo labda tufanye lobbying kidogo unaweza kuipata, lakini specific it was designed kwa ajili ya market ya China. Sawa. So hii kwenye transmission again it's very durable, yani hizi transmission zake hazinaga shida kabisa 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 kabisa. Sawa. Ukija hapa unakutana na hii glove box iko hapa. Unafungua hiki hapa kwanza, alafu unakuja unafungua hiki hapa, unapata storage area nyingine ambayo iko humu ndani. Which is good. Pia kuna storage area vingine viko hapo, unaweza kuweka funguo zao kama hivyo au vicoins ukaweka. Kuna nyingine iko hapa ambazo kuna cup holder zipo hapo, unaweza ukaweka vikombe vyako, lakini haya mashimo ni madogo, sioni kama makopo yetu ya maji ya Kilimanjaro makubwa yanaweza kafiti humu ndani. Ukija hapa kuna 12 volts kama kawaida kwa ajili ya kuchajia simu na vitu kama hivyo, ambavyo viko button iko switch yake iko hapo. Sawa. Hii pia inakuja na option ya sunroof, kwa hiyo unaweza ukafungua ukafunga na sunroof yako kwa ajili ya hewa nzuri zaidi. Hizi sasa button za AC hapa they are very basic, yani zinajieleza ukitaka kuwasha AC ni hapo. Sawa, kuwasha tu vents za AC nyuma unaminya hapo, kuna button yao ya rear hapo, wanaweza wakapata AC yao vizuri kabisa. Kuactivate feni, kupunguza speed ya feni button hizi hapa, kuzima feni kabisa hii hapa, kuzungusha hewa ndani ya AC button hii hapa. Umeona? Hazard hii hapa, kila kitu kipo very direct, hakijajificha. Na hata pia ukija kwenye steering hapa kuna function ambazo zipo pia, unaweza ukaongeza sauti, ukapunguza sauti ya redio hapa hapa. Umeona?
Unaona button hii ya kuongeza sauti.
Nashukuru sana.
Umeona hapo unapunguza. Pia kuna modes hapo ambazo uka select modes tofauti tofauti kuanzia kwenye Bluetooth labda au navigation, music, sijui nini. Umeona zinakuwa zinabadilika huko. Umeona kama hapo sasa hivi hii nimeenda kwenye video nitongoze Rayvanny. Haya. Angalia nikiminya mode hapa itabadilika tena. Umeona naminya mode, umeona imeandika phone, itahama inakwenda kwenye phone connectivity. Nikiminya mode tena hapo inaenda kwenye aux, inabadilika. Umeona no signal, radio. Umeona? Kwa hii ni button ya mode. Sawa. Pia ukisha connect simu yako na system ya gari, unaweza ukapokea simu na kukata simu hapa kama kwenye BMW ile pale. Ngoja tujaribu kufanya kinya voice command hapa. Haifanyi kazi. Hii haifanyi kazi. Sawa. Ukija huku hii button hii hapa ni kwa ajili ya hii button ni kwa ajili ya hizi nani, hii cluster hapa kuweza kuangalia information tofauti tofauti za kwenye gari. Ngoja nikuonyeshe kwa hivi. Tupunguze sauti hapo. So ukiminya hii button hapa hii, angalia kinapokuwa kinabadilika kule. Umeona, unaweza ukaona consumption yako. Umeona hizo zilizotembea, kilomita zilizotembea. Kuna pia unaweza ukaangalia kuangalia position ya tairi unavyokata steering. Umeona ukichezesha steering hivi, umeona ukichezesha steering zinacheza. Umeona pia ukikaa hivi unaweza ukaangalia, kwa sababu hapa inakuja na radar cruise control. Kwa hiyo unaweza ukalock pia speed ya gari yako kutumia button hii huku. Umeona hii kuna button ya cruise control na hii hapa ya radar. Kwa hiyo hizi tutademonstrate tukiwa barabarani tunavyoendesha zinavyofanya kazi. Point being ni kwamba you can still see jinsi gani Prado inakupa so many features ambazo unazipata kwenye Land Cruiser. Umeona, lakini unazipata pia kwenye Prado unazipata. Sio features zote, lakini nyingi sana unafanya nini? Unazipata. What we're trying to say ni kwamba bado kuna ka value kamana ambao kuna kapata kwenye gari despite kuwa ni iko chini kidogo kwenye Prado, unapata value nzuri. Sasa tuone kwa sisi za nyuma zikoje, alafu pia tuweze kuangalia sisi za nyuma zina space gani, then to take it for a quick drive. So umeona haya, siti space kubwa na the fact kwamba hakuna transmission tunnel hapo, unaona mtu na kaza zako vizuri kabisa. It makes sense kwa nini wakuu wa wilaya walikuwa wamepewa hizi gari, zipo very spacious huku nyuma, kuna space nzuri, visibility ni nzuri pia. Kuna sehemu nyingi za kujishikia, anchor points kuna hapa, kuna anchor point nyingine iko hapa ya kujishika, umeona nyingine iko wapi? Ah, hadi kuna hadi huku nyuma. Sasa huku nyuma sijui nani anajishika hapa au mtu wa nyuma. Anyway, bottom line ni kwamba pia unaweza ukapata hii armrest iko hapa, nguo, kuna vikapu vyako vipo hapa, unaweka vinywaji vyako nini fresh, huko na bebi wako hapo, na nyoka wenu anawaendesha. Umetoboa. And speaking of kutoboa, watu wa Crown mnaoendesha Toyota Crown, nyie, yani bila kuwa na Land Cruiser leo hii kusingekuwa kuna Crown. Sasa ngoja niwape siri moja. Sawa, strategy ambayo Toyota aliitumia kipindi, kwa sababu kama nafahamu kwamba Land Cruiser ndo brand ya Toyota ambayo ni ya kitambo, yani ndo ilianza kutengenezwa. Sasa baada ya Land Cruiser, brand ambayo iliyofuatia kutengenezwa nakumbuka tuliambiaga ni Toyota Crown. Lakini the problem was kwamba Crown ilikuwa inatengenezwa Japan, alafu wao walikuwa wanataka kuiuza dunia nzima. Sasa wanaiuzaje Crown dunia nzima wakati hakuna mtu yote anayejua Crown ni gari gani? But watu walikuwa wameshaanza kuijua nini? Kuijua Land Cruiser. Kwa Toyota ilichofanya walivyoipeleka Land Cruiser nini Marekani kwenda kucompete na gari ambayo ni kama Jeep, si ndio, na passenger cars zingine ambazo zilikuwa zinatengenezwa kwa ajili ya Marekani. Walichofanya wakaichukua Land Cruiser alafu wakaichukua na Crown wakaziweka pamoja. Sawa, zote zina nameplate ya Toyota. Sasa tayari wote wanajua kwamba Toyota Land Cruiser it's already a very very tough and reliable car. And sasa hivi inauzwa pembeni ya Toyota Crown. Kwa hiyo automatically Toyota Crown yenyewe lazima itakuwa kali. Kwa hiyo they sold the Crown by association na ya Land Cruiser. Kwa bila Land Cruiser watu wasingenunua Crown. And it worked kwa sababu Crown ilinunuliwa kinoma and mpaka leo hii wewe una Crown, unaendesha Crown kwa sababu ya Land Cruiser. Mshukuru Land Cruiser. Sasa ngoja tuangalie siti za nyuma.
kama zina space ya kutosha. Sasa kabla tujaangalia, ngoja niangalie kwanza kimoja ambacho ni quite interesting. Ah, okay. Nishajua. Ngoja sasa, kama na mwanangu, sijui unaweza ukakaa kwa huku hivi, ili kwenda siti za nyuma huku itabidi hizi siti ufanye nini? Unaweza ukafanya ukaivuta mbele hivi, sawa, ikaja mbele kabisa, ambao unapata space ya kuona huku nyuma, au kuna kinani kipo hiki hapa, unailaza, unaweza ukailaza kabisa ukaibinua, sawa. Lakini for the sake of demonstration, we angalia kwa hapa sasa, huku nyuma ukiangalia umeona siti zilivyokaa zimeingia chini, kwa kuzivuta unafanya hivi, alafu ngoja tuangalie kukaa space kweli ipo. Sasa okay, hii ni tatizo kwa sababu angalia, ukiangalia miguu yangu hii siti inatakiwa irudi mpaka hapa, sawa. Ukiangalia miguu yangu tayari ishaingia mbele, lakini ngoja turudishe nyuma. Haya, hapo jamaa mbele si anapata space ya kutosha naye
Kidogo
eh?
Kidogo.
Lakini sasa unaweza ukapanda kwa hivi kuangalia space ya miguu yangu ilivyokaa ndani, mzunguke kwa hivi. Sasa unaona hapa eh? Mimi nimekaa kiukweli, sawa, not a very comfortable seat to be fair, lakini kuna ka legroom kidogo, kwa sababu nimefanya compromise ya kusogeza hiki kiti mbele. Hata ukiangalia mwenyewe unaona distance ya hiki kiti na hiki zilivyokaa, ni kwa sababu hiki hapa nimebidi nikisogeze mbele ili nipate legroom ya kutosha, ambayo kiukweli it can only be comfortable for a short drive, lakini sio kusafiri nako muda mrefu. Lakini we don't really matter, kwa sababu kama ni watendaji wa serikali mmewekwa huku nyuma, mna haki ya kukaa kabisa. Yani hata kama mnaenda Kigoma ukikaa huku nyuma, kama ni mtendaji wa serikali ni haki yako kukaa kwenye hii siti nyuma hapo. Unakaa na mwenzio hapo kati, una sehemu ya kuweka mkono hapo, una cup holder yako ipo hapo unyama, kuna airbag iko pembeni hapo just in case mkabamizwa, kwa sababu mnakuwa mnapenda kutembea. Pia wamewazingatia in terms of safety. Kuna mkanda huko hapa unaweza kufanya ukavaa ukakaa zako hapa. However, najaribu kutafuta vents za AC huku nyuma hazipo, but then again ni siti ya watendaji. Watendaji hamhitaji AC nyuma huku ya nini eh? Una AC ya nini nyuma? Watu na mwisho hapa wanapata AC huku nyuma, nyewe wengine mendelee kusikilizia. Lakini you can see kitu ambacho kwa naambia kwamba ukitoa hii siti jinsi gani unakuwa na space huku nyuma, mnakaa watu wawili vizuri ndio, lakini yani kukaa comfortable muda mrefu huku nyuma itabidi mwe mnaelewana sana, yani kwamba story nyingi nini sio zile, maana mkinuniana kidogo tu show imekata. Alafu kitu kingine, ngoja jaribu kuangalia kama tunaweza tukailaza hii siti. Ah, hatuwezi, hapo ndo mwisho. But then again ni watendaji wa serikali mnakaa huku nyuma, siti za kulala za nini? Kai ni hivi hivi, tuegemea kila kitu chako hapa juu, headroom ndogo kinoma. Kwa hiyo ukipiga tu tuta unayo hapa na taa ipo hapa. Anyway, so I hope ndani mmeiona na space kubwa. Mwenyewe nimeteseka for the sake of you guys muweze kuona vizuri na kupata picha kama goli ile linafaa au vipi. Sasa ngoja tuende for a drive, alafu tuweze kujibu maswali mengine ambayo tulikuwa tumewaandalia kwa ajili ya kuifahamu vizuri Land Cruiser Prado. Let's go.